Biggest mistake a man can do is when he said yes, why should he say no or vice versa? Saba kibao. You want to kill me, my friend? Killing is not a solution. But when the history is written, murderers are here. Penda, penda shule. Let me give you another one. You see, I'm your friend. Don't ever come to
Wapo vichaa wanaojijua na wapo wasiojijua.
Dunia ni nyumba waishio wanadamu, nyumba iliyopambwa na mazuri ya kila aina. Nyumba hii haingii mwanadamu pasipo kupitia mlango alioumbwa nao mwanamke. Mwanadamu pindi anapopita katika mlango huo, husikika sauti yake ya kilio, kwa maana nyumba anayoingia hana mazoea nayo, na akilaumu kwa nini asiachwe kule alipokuwepo awali. Mwanadamu anaingia ndani ya dunia na akipendezwa na yaliyomo ndani yake. Wengi miongoni mwa wanadamu wanadhani dhamani ya uhai ni kufanya starehe na kufanya mambo yasiyompendeza Mungu wao. La hasha, kumbe hilo si dhumuni la Mwenyezi Mungu kutupatia dhamani ya uhai huu tulio nao. Kumbe dhamani ya uhai ni kufanya yale yaliyo mazuri na yanayompendeza Mwenyezi Mungu aliyetuzawadia uhai huu. Wasanii, sanaa tumeiweka katika umbo lisilokuwa na tafsiri yenye muonekano mzuri mbele ya jamii. Sanaa tumeipokea vibaya. Wanaume wanafanya mambo ambayo anastahili kuyafanya mwanamke. Wanatopoa pua zao, wanatopoa masikio yao, wanasuka nywele zao, wanafanya mambo mengi anayostahili kufanya mwanamke. Inauma sana, inaumiza. Tuacheni tumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kama tunafanya sanaa, basi tufanye sanaa yenye maadili. Tusifanye sanaa ambayo inaofundisha watu vibaya. Madada, mnavaa nguo za uchi, sanaa inaenda wapi? Tudhamani uhai wetu. Sisi ni wanadamu, kila tunachokifanya tuangalie uhai wetu, wapi tunaupeleka, and what we gonna say to our God. Tubadilike, tubadilike ndugu zangu, kwa maana one day we will go back to our God. Pongezi sana Bwana Steven Charles Kanumba kwa kuipa dira sanaa ifike huku iliko. Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pema peponi. Hakika wema na bidii zako katika sanaa vitabaki kumbukumbu milele akilini mwetu. Lala salama Bwana Steven Charles Kanumba.
Ni muda wa kuwa darasani. Let us take this simple example by using experimental probability. Martha, Jane and Mashaka are the most unpunctual student for mathematics.
Na mimi leo hii ni siku tofauti kwangu.
Najua unatambua kwamba mimi sio kichaa.
Ama kweli siku zote kichaa huwa anaona binadamu wote ni vichaa isipokuwa yeye peke yake.
It's true. Mimi ni kichaa.
Kama Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahimu ananihusu nini mimi profesa? Na wewe unataka kunihusu nini?
Unajua kwa nini nilikuwa nakufuata sana?
Sijui.